Kwa hiyo nikasema kwa kuwa chama changu cha zamani kimeamua kutokwenda kwenye uchaguzi, kimeamua kususa, kimeamua kumwachia fisi shamba la mahindi, nikasema nitafute jukwaa lingine niendeleze mapambano. Tunaelewana?
Yuda!
Kwa sababu bado shida za Wanaserengeti hazijaisha, bado wakina mama wakienda kujifungua
We ni Yuda!
wa miaka 60 wakienda wananunua dawa.
Yuda!
Uongo kweli?
Uongo!
Vijana mnapata ajira. Kwa hiyo nikasema kwa kuwa binti yenu
Unasikia? Wangejua kwamba wamekuja kushangaa helikopta, sio kuja kumsikiliza yeye, wamekuja kushangaa helikopta, sio yeye.
maziwa, nina wajibu wa kuendelea kuwatumikia. Bado nitaendelea kuwa sauti, nitaendelea kuwa sauti yenu, na ndio
Yuda!
Kuna hoja.
maana mwaka jana wakati nimefanya mkutano pale sokoni, nikaleta watu wanaoishi pembezoni mwa mbuga za wanyama
Mnatamana madaraka, wanatamana, wanautu na madaraka.
Tumeshazizoea hizo sera.
ambao walikuwa wanauawa mamia kwa mamia kila baada ya miezi miwili, miezi mitatu.
Yuda huyu Yuda, Yuda.
Nikapaza sauti, na leo mauaji yamepungua. Watu
Uongo Yuda!
wa Mbirikiri, watu wa Misalala na maeneo mengine pembezoni. Kwa hiyo ninachotaka kuwaambia ndugu zangu, nitaendelea kuwasemea na nitaendelea na mapambano ya kuhakikisha haki inapatikana.
Arudi Chadema ndo aseme au
Hatuwezi kususa.
hajatuambia sababu ya msingi ya kutoka Chadema kwenda Chaumma.
Naomba niwaulize, hivi tukisusa uchaguzi tutaletewa tume huru ya uchaguzi na Chama cha Mapinduzi?
Ndo mara ya kwanza Chadema
We ni Yuda.
Tutaletewa kwenye sahani?
Ndio.
Ni lazima tupambane. Vijana, naomba niwape mfano na ninaomba
Wanyikia baki mwenyewe unahutubia.
miaka yote, miaka ya nyuma tulikuwa tunaibiwa ng'ombe, uongo kweli?
No reform, no election.
Tulikuwa tunaenda Lisau, tulikuwa tunaenda Lisau, lakini watu wanaenda, vijana wanauawa au ng'ombe hazirudi.
Hiyo anatuona sisi ni wale wale.
Lakini bado ikipigwa yowe kesho kwa mji mwingine tuna